Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya habari ambayo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo, bana Mange Kimambi ameshindwa kujizuia baada tu ya kuona watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wanamsema yeye vibaya baada ya ile kauli yake ambayo alimwambia Wema Sepetu baada ya kujifungua kwamba huyu mtoto ni wa kupandikiza, huyu mtoto kuna namna mmefanya, Wema Sepetu alivaa plastiki. Maneno yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Mange Kimambi kuzungumza ile kauli, kila mtu akiwa anamtetea Wema Sepetu, wengine wakiwa wanasema anyway haijalishi, tunachojua Wema Sepetu tayari ana mtoto, wengine wakiwa wanadai liwalo na liwe, lakini tayari tuna mtoto wa taifa. Kwa asilimia kubwa sana unaweza ukawapongeza Watanzania wengi wameweza kumsupport Wema Sepetu na wamesimama naye kidete, licha ya kwamba Mange Kimambi alitaka kuharibu hali ya hewa, alitaka kumchafulia Wema Sepetu jina lake, lakini kwa asilimia kubwa hakufanikiwa. Lakini pia kitu ambacho kimemuumiza Mange Kimambi mpaka kurudi mitandaoni na kuanza kumuomba msamaha Wema Sepetu ni maneno mazito ambayo mama mzazi wa Wema Sepetu alikuwa akiyazungumza. Tuliweza kushuhudia maneno hayo mazito, namna ambavyo mama Wema akieleza kwa namna gani Mange Kimambi miaka yote amekuwa akimtupia maneno mabaya kwenye mitandao ya kijamii Wema Sepetu. Haijalishi Wema atafanya mazuri kiasi gani, Mange Kimambi ni lazima tu aweze kumwandikia maneno mabaya, kumsemea maneno mabaya, jambo ambalo mama Wema akawa anadai cha kushangaza zaidi, Mange Kimambi na yeye ni mama wa watoto wawili, hata kama ni watoto wa kiume, lakini kwa dunia ya sasa hivi mama wa mtoto wa kiume ana wasiwasi zaidi kuliko mama wa mtoto wa kike, kwa sababu dunia imeharibika, dunia imegeuka. Watoto wa kiume wengi wamejihusisha na vitendo vya ushoga, jambo ambalo limekuwa likiwaumiza sana wazazi ambao wana watoto wa kiume wanaojiingiza na hayo maswala. Sasa maneno ambayo mama Wema alizungumza ni kwamba kitu ambacho Mange Kimambi anakifanya kwa uzao wa mwanamke mwenzake ni kitu ambacho kitakuja kumkuta katika uzao wake, kwa sababu unapomsema vibaya mtoto wa mwenzako ndivyo hivyo hivyo na wewe watoto wako baadaye watakuja kusemwa vibaya kutokana na matendo yao. Na ukiangalia Mange Kimambi bado watoto wake ni wadogo na ni watoto wa kiume, hauwezi kujua hatima yao hapo mbele itakuwaje kuwaje, unaanza kusema watoto wa wenzako vibaya. Sasa Mange Kimambi yale maneno yamemuuma sana na ameamua kumwomba msamaha Wema Sepetu kwa kile kitu ambacho amekifanya na yale maneno mazito ambayo aliweza kumtolea. Na huku ukiangalia Wema Sepetu alisubiria huyu mtoto kwa miaka mingi, alafu Mange Kimambi anakuja kuzungumza kitu gani? Mange Kimambi kupitia katika ukurasa wa Snapchat aliweza kuposti picha akiwa anamuonesha Wema pamoja na Whozu kama hiyo hapo, alafu katika caption akaandika sijawahi kufanya kitu nikajutia, ni mara ya kwanza. I'm so sorry, akamtagi Wema Sepetu. Najua nilikuumiza na mimi ni mama na kuelewa, huenda niliendeshwa na hisia, sikuwa na nia ya kukuumiza. Akaweka emoji ya kuomba msamaha. Kwa nia ya dhati kabisa Mange Kimambi ameamua kumuomba msamaha Wema Sepetu kwa yale maneno ambayo alizungumza, kwa sababu ameshaona kabisa huenda maneno ya mama Wema yakampata, kwa sababu yule ni mama ambaye amevumilia vitu vingi sana ambavyo vilishazungumzwa kwa mtoto wake Wema Sepetu. Sasa hivi anachotaka ni faraja, furaha na moyo wa kumpongeza kwa sababu amepitia mambo mengi sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification bell.